Jua watu ulionao upande wako. Mathayo 12:30. Jua watu ulionao. Na hapa ndipo napotamani mnisikilize vizuri sana. Jiwekezee akiba katika mitaji tulionayo. Kuna kitu kinaitwa social capital, yani watu ulionao. Una nani upande wako? Who do you have? Nisomee mstari mtumishi.
Biblia inasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Asiye pamoja nami yu kinyume changu, asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Mimi nimewafundisha na nitarudia sentensi yangu, sitaibadilisha. Usikubali au usitafute sana kuanza mahusiano mapya ukapuuza uliopambana nayo mwaka mzima.
Amen.
Utaielewa hiyo sentence. Mtu ambaye amekuvumilia mwaka wote, huu si ndio wakati wa kuanza kufarakana naye au kumkimbia. Huyu anakujua vizuri na amekuvumilia mno na amekuombea na amekusaidia. Kuna watu wako maishani mwako wanakuambia maneno usiyotaka kusikia, lakini hao hao wanaokuambia maneno magumu, hao ndio sauti ya Mungu kwako, wasikilize.
Amen.
Acha kwenda na upepo uvumao huu.
Yes, sir.
Shetani ni mbaya, lakini Mungu ni mwema.
Yes, sir. Amen.
Uwe makini na marafiki unaokutana nao along the way.
Amen.
Tunza watu ambao wamejua ulipokuja town ukiwa una mtu anayekuelewa, hao ni watu wa maana maishani mwako.
Amen.
Unajua, ukitema marafiki kwa sababu ya excitement za mji, unaweza ukapoteza watu ambao ni destiny connections. Katika marafiki kuna urafiki wa aina tatu. Urafiki wa kwanza unaitwa general relationship, general friendship. Ni urafiki wa ujumla, kila unayekutana naye hapa kanisani mna relationship, ni rafiki yako kwa sababu tu tuko kanisa moja, kwa unamsalimia hauna shida naye. It's just a general relationship. You are my brother, you are my sister, you are my friend. Inawezekana hata hatujawahi kuongea, hatujawahi kukaa kula chochote pamoja, no problem, ni urafiki wa ujumla. Lakini kuna urafiki wa aina ya pili unaitwa seasonal relationships, seasonal friendships. Ni za muda tu, tuko pamoja kwa sababu mazingira yametuweka ndani ya mji huu. Kwa ile season ikiisha tunaweza tukaachana. Lakini kuna urafiki aina ya tatu unaitwa generational au covenant relationships. Ni urafiki ambao unazidi urafiki, unakuwa undugu. Mtu anafungamana na wewe, anajali maisha yako, anafuatilia shughuli zako, anajali watoto wako. Na bahati mbaya, watu ambao Mungu akakupa wakawa covenant relationships hawajuagi kukuambia maneno ya kufurahisha sana. Kwa sababu gani? Wanajali si tu leo yako, wanajali hata kesho yako. Hawajali tu hapo unapopita, wanajali pale unakoenda. Watakufokea, watakugombeza, watakutukana, watakucheka, watakununia, watakunyamazia. Kinachofanya wakunyamazie kwa hasira ni kwa sababu wanaona unapoteza njia, unatupotezea muda, unatupotezea fedha. Why can't you style up? Ndicho kinachowafanya wakununie, wakunyamazie, wakukasirikie. Munisikilize watu wa Mungu, ukiwa na marafiki kama hao, watunze na uwashikilie kama hazina.
Amen.
Know them very well. Nenda ukitoka hapa, kama tulivyojifunza last week kujitathmini, andika majina ya watu watano. Jambo baya likinipata, ni nani nampigia simu na ataipokea bila kufikiria mara mbili mbili? Tafuta hizo namba za watu watano. Angalia watu ambao wanapambana kuhakikisha unainuka kiuchumi. Those are covenant relationships. Yeye atafuti utampa nini, anawaza niwekeze nini maishani mwake, nimshauri kitu gani afanye. Maintain those people. Usianze kuwafuta kwa sababu wewe sasa umekuwa mwana ECG. Katika yale majina matano, tafuta uandike mtu ambaye anajali destiny yako. Mkikutana hawezi kumaliza lisaa hajakuuliza wewe unafanya nini, mipango inaendaje. Hao ni watu wa muhimu. Achaneni na marafiki wanaoongelea tu mambo ya siasa, wanawaza tu Simba Yanga, wanawaza tu cash, yani wanawaza vitu ambavyo they are just passing by. Mkikutana anawaza tu, unaona kuna hichi kipya kimetokea, kuna simu mpya zimetokea. Hawa watakupeleka popote. They are people who will hold you accountable. Ni bahati mbaya kwamba wanaotusaidia kimaisha ndio watu tunaowachukia, ndio watu tunaowakimbia.
Na ndio maana maisha yanakwama hivyo. Hauna mtu anayekuhoji, someone to account to your ability. Wewe una nani ambaye anaweza akakuuliza maswali magumu? Nisaidie kumuuliza jirani, nani anakuuliza maswali magumu wewe? Sawa, wewe ni mama, ni mbaba na nyumba yako na familia yako. Nani anaweza akakuita kukwambia kaa hapo mwanangu, nataka tuongee, na asikuonea aibu? Sawa na pesa kama yote, ukikosa mtu asiyekuogopa akakuuliza maswali bila kufumbia macho, vitapeperuka, utapotea. Waulize matajiri waliokuwepo, waulize. Walikuwa wanatembea juu ya nchi, hawasikilizi mtu yoyote, wanaona they have it all together. Lakini unahitaji a covenant friend, a covenant relationship, mtu ambaye atakuja nyumbani kwenu, aje mkae, muongee, mjadili, na usiona aibu, mwambie kama mambo ni magumu, mwambie tutaliongelea. Mtoke mkae kwenye gari lisaa masaa mawili. Unajua kuna mtu anajua stori yako mbaya anakuambia. Ukiona mtu amemkimbia Apostle Warren, mimi sina ugomvi naye. Nimemuita pale ofisini nikamwambia maneno magumu ambayo watu wanaogopa kumwambia. Kama Yuda Iskarioti akaona kuliko kurudi bora aondoke tena, akinisema mimi sikufichi, nitakuelezea ukweli. That's what God has given me. Nitakuelezea ukweli, ukwazike, ukasirike, lakini nimekuambia ndio kazi yangu, nitatoa hesabu. Tukitoka hapa nitakuita shikamo mama yangu, shikamo baba, mambo mdogo wangu, lakini nikiwa ndani ya ofisi yangu nitakuambia mzee wangu unavyoenda sio sawa, ni hivi na hivi. Sasa wote utakwazika, kwa nini ameniambia hivi? That is my job. Kwanza hauna anayekuambia, hauna. Sasa kama watumishi hatuwezi kukuambia na familia yako wanakuogopa, nani atakusaidia kuweka checks and balances? Na ukitaka kujua na mhitaji huyo mtu, we pima maisha yako uone jinsi ulivyo. Yaangalie maisha yako. Kilichotufikisha hapa tulipo ni kwa sababu tulikosa watu ambao hawatuogopi. Akaja akakuweka chini akakwambia, hii speed ni kubwa, punguza mwendo. Mnisikilize watu wa Mungu, usiwe mama baba kasheshe sana kiasi cha kukosa msaada Mungu anaokutumia. Mungu hana ofisi mjini, lakini ana watu wake ndani ya mji. Covenant relationships tunazitunza. Jua nani yuko upande wako. Unafanya bidii sana kujua wanaokusema. Unafanya bidii kujua maadui zako. Actually unaweza ukataja maadui zako. Je, marafiki zako ni akina nani? Sio marafiki ambao unasema huyo ananijua namjua, ataniuliza, ataniambia, tutagombana lakini tutaelewana sana. Kila anayekuambia mnakuwa maadui milele. Imagine una mtu mwaka mzima mmetumiana message mbili tu kwa sababu mlikosana mwaka jana, mwaka juzi. Na ni mtu umetoka naye mbali, ni mtu umekuwa pamoja, mmeshiriki vitu vingi pamoja, lakini kwa jambo moja lililotokea mumeachana kama mlima Kilimanjaro na Meru. Hauwezi kutengeneza maisha kwa njia hivyo. Hautaendesha maisha muda mrefu ukitunza mabifu na ugomvi na watu. Lazima awepo mtu ambaye hata kuogopa akwambie. Kama ni mke wako mshukuru Mungu, kama ni mume wako mshukuru, lakini huyo wakati mwingine utamuonea. Mungu akuinulie mtu ambaye hatasikia story mbaya kabla hajaenda mbali, akuita akupigie simu aseme, hey, nimesikia hii. Utakwepa mishale mingi kabla haijakufikia. Wakorintho wa kwanza 9:11. Kuna watu wengi wanapoteza marafiki wazuri, covenant connections, kwa sababu ya kuto kujibu au kuto kurespond to the love they are given. Read for me the verse.
Wakorintho wa kwanza 9:11. Biblia inasema, ikiwa sisi tuliopandia ninyi vitu vya rohoni,
Kama tumewapa vya rohoni,
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
je, ni kubwa tukivuna vya kwenu vya mwilini?
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo.
Haleluya. Katika maisha yako una watu ambao wanawekeza sana. Wengine wanawekeza muda wao, wengine fedha zao, wengine ujuzi wao. Mtu anakufundisha, anakulea, si baba yako, si mama yako, lakini anakulea, anakufundisha. Hao watu reciprocate. Hebu sema reciprocate.
Reciprocate.
Wanaokufanyia mema na wewe fanya.
Amen.
Jinsi ya kutunza covenant relationships ni kwa wewe pia kutenda mema kama unavyotendewa. Mtu anawekeza kila wakati, yeye ndiye anayekutafuta wewe, utamtafuta lini?
Nimewahi kusema sentensi ambayo sijui mliichukuliaje. Wewe unalalamika sijakutembelea. Wewe lini umeniambia Apostle nataka nikutembelee? When dada yangu Naomi? Sasa unalalamika nini kwamba mimi sijakutembelea? Ngoma draw. Hajanipigia simu, wewe umenipigia lini? Sawa, hajanipigia lini? Umeniwekea vocha ili nipate ya kukupigia. So usilaumu wale watu wanaosema watu wabovu. Wewe umewafanyia nini? Swali lisiwe hawajanifanya, wewe umefanya nini? Show some love to someone. Wewe kama wewe mmekuwa wote, kuna watu humu ndani mmefundishwa maisha na washirika wenzenu. Nenda nunua kazawadi bila hata kumwambia, andika jina lake pale, andika na kabarua kaliko na maneno mazuri, weka ndani ya ile zawadi, siku yote akabidhiwe. Unafikiri atajisikiaje kuona asichotarajia? Miaka yote mliokaa umemwandalia zawadi na kumwambia nakushukuru, wewe ndio uliyenifundisha maisha, nakushukuru umekuwa ukiniombea. Unafikiri atajisikiaje? Wengine hata wazazi wenu haujampa chochote. Kama kuna baraka ambayo hakuna anayeweza kuipindisha ni baraka uliyotamkiwa na wazazi wako. Vile vile kama kuna laana ngumu ya kupindisha ni ya mzazi wako. Andaa kitu, mtumie mama yako, tumie baba yako, sawa, mnakaa wote. Usikiri yule mzazi hataki zawadi, nunua bila tena uliandike mle na kabarua kama maneno yanayotoka moyoni mwako, umuelezee jinsi unavyojisikia juu yake. Maneno mazuri, fungasha, kafiche sehemu. Akiwa biza anapambana, ni nini hicho? Akifungua kute maneno asio, unafikiri atajisikiaje moyoni mwake? Wao wanatarajia wao kukupa, but this time around wewe ndio unayewapa. Kama una mzazi popote alipo, usiruhusu ale dagaa na huko town unakula nyama. Hiyo nyama ni laana. Nimeisema mimi.
Amen.
Una mama yako popote alipo, hata kama ana hela, hakuna aliyewahi kutosheka na pesa aliyonayo. Hata Sulemani aliyekuwa navyo vyote alisema vyote ni ubatili. Meaning nimevipata lakini sijatosheka, bado nahitaji vingine. Huyo mama yako, funga safari, mpelekee, mwambie mama yangu, this is for you. Na acha niharibu kidogo, nikuulize tu swali ujijibu. Pesa nyingi kiasi kikubwa ulichowahi kumpa mama yako ale tu enjoy ni kiasi gani? Hilo likupime wewe, ujue moyo wako jinsi ulivyo. Yaani hajakulilia tatizo ukasema tu hii milioni 5. Yaani kuna wengine mna pesa, mama yako hajawahi hata kumpa milioni ale tu bila sababu, hujawahi kumpa milioni. Watu wangapi town unapoteza nguvu yako ukiwapa hizo hela? Wangapi? Wangapi wanakulia hela town? Lakini kumtumia milioni si nyingi, milioni 1 iliyoshikamana, isiyo ya ugonjwa, isiyo ya sijui kumalizia ujenzi, isiyo ya kununua dawa za mifugo, ukamtumia milioni ikaingia pale paka chao, kaambia mama, baba yangu enjoy. Naona sasa umebarikiwa. Mama yake hajawahi kula milioni 5 ya kwako, na mamilioni ya pesa, hajawahi kupata milioni 5 isiyo na sababu. Na unasema Mungu amekubariki. Yale maombi ya wazazi wako ndio yaliyokuweka town. Sisi umekutana na sisi, wengine ni seasonal relationships, wengine they are just general. Inawezekana siku tukiachana hapa nisikukumbuke usinikumbuke, lakini mzazi wako hata kaa asiwe mzazi wako. Nisaidie kuuliza jirani, mzazi wako amekula shilingi ngapi kwako mwaka huu? Isiyo ya magonjwa, isiyo ya kutibu mifugo, ngapi amekula wewe kama wewe? Baba yangu ana kazi, ana hela zake na za kwake anataka kula. Fanya cha ziada, useme this time around sijawahi kumpa baba yangu 500,000, 300,000, 200,000 isiyo na sababu. Mtumie, mwambie mzee wangu, hiyo nimekupa, furahia tunavyotaka wewe na mke wake na wewe furahia. Uona maneno yoyote atakayoyasema yale, mbingu zinayaandika. Isaka akawaambia wanaye, nenda uniwindie ulete nitamke kitu. Ulinafikiri alikuwa hajawahi kuwatamkia? Alikuwa alishawatamkia, lakini this time I said nenda and come back. Usiache wazazi wako wamalize mwaka hivi hivi.
Amen.
Unapaswa kuanza na baraka ya wazazi wako.
Amen.
Unapaswa kuanza na baraka za wazazi wako. Status zote umemjaza, umemweka mama wale, mama wale. Wewe kwako yuko wapi? Kama unamuonea aibu, meaning hujawekeza kumfanya aonekane kama unavyotaka aonekane. Wekeza kwake mpaka ufike wakati ujidese, ndio mama yangu huyo. Kama unamuonea aibu, basi laana unayo tena sana.
Unaogopa kumleta baba yako kanisani? Watanicheka wale vijana. Kama unaona ukimleta watakucheka, hujawekeza kwake. Hata kama amepinda hivi, ndiye baba yako. Hata kama hana meno, ndiye mama yako. Wasionao wanajua hasara ya kutokuwa na mama na baba. Msaidie, muwekeze, mfurahishe ukiwa bado naye. Majira yanaweza yakazunguka ukafika Christmas moja, utayakumbuka maneno haya. Unazo hela, we ni tajiri, lakini hauna mama wa kumtumia hiyo hela. Hauna baba wa kumtumia hizo hela. Hizo hamtaki kusema, lakini tutazisema tu. Wapo wako humu ndani ambao anayo lakini hana mtu anayemuita baba wa kumtumia hiyo hela. Hela zake zinaanza kuliwa na watu wa mataifa na kuliwa na watu ambao si ndugu zake. Kabla huo muda hujafika, acha ndugu zako wafurahie hela zako. Mumenielewa vizuri?
Amen.
In all, wekeza katika zile generational covenant relationships. Na tukiwa tunaomba, mwambie Mungu, nipe watu ambao wataniambia ukweli, ambao wengine wanaogopa kuniambia. Niinulie watu ambao watanificha mabaya ambayo ningenyamazia kaniharibia. Niinulie watu ambao wataniombea. Niinulie watu ambao watanivuta nitoke huko ninakoenda. Nisaidie. Pray that prayer. Nasema amen.
Amen.